Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid. Allah subhanahu wa ta'ala ayaelekeza maneno haya kwa watu wote. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu mlezi kwa kutekeleza yale aliyowaamrisha na kujiepusha kutokamana na yale aliyowakataza. Huo ndio uchamungu. Ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'adhim. Kisha akatuonya na kutuambia hakika tetemeko la ardhi la siku ya Kiyama ni jambo kubwa mno. Yataka tufahamu anayeyazungumza maneno haya ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyeiumba hii siku, wasema inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'adhim yawma tarawnaha, siku mtakapouona mtetemeko huo. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at, ikiwa kuna mwanamke aliyekuwa akimnyonyesha mtoto wake, pamoja na kuwa wakati wa kunyonyesha mama ana huruma sana na mtoto wake, atamsahau mtoto wake na kumtupa. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila kitakachokuwa na mimba siku hiyo, basi mimba hiyo itatoka kwa uzito wa siku ya Kiyama. Watara an-nasa sukara wama hum bisukara, akili za watu zitawaruka siku hiyo. Ukiwaona utaona ni kama walevi, wama hum bisukara, lakini ukweli hawakunwa pombe kuwa walevi. Walakinna adhab Allahi shadid, ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokali. Ibadallah, maneno haya yazungumza Allah subhanahu wa ta'ala kutuonya sisi ili tujiandae kwa ajili ya siku hiyo nzito. ويقول الله سبحانه وتعالى واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله, iogopeni sana ile siku mtakaporejeshwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa kwa kile iliyochuma katika huu ulimwengu. Kila nafsi italipwa kwa amali yake aliyoifanya katika huu ulimwengu, na hakuna yeyote atakayedhulumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.